Hizi ndizo kona hatari na kona kali za mlima Kitonga. Kwanza kabisa, kabla hujaendelea kuangalia makala hii, ni kukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe, chini ya video hii utaona maneno yaliyoandikwa subscribe, utayabonyeza kisha utabonyeza alama ya kengele. Kona hizi za Kitonga ni moja ya kona maarufu ambapo ukiwa unatokea Dar es Salaam unakuja Iringa utaziona, na ukiwa unatoka Iringa unaenda Dar es Salaam utaziona. Huwezi kujiita msafiri, mtalii kama hujapita kona hatari za Kitonga. Kuna takribani kilomita 8 ambapo kuna kona zaidi ya 36 ambazo ukipita kona hizi lazima ushuhudie magari makubwa ambayo yanakuwa yamepaki pembeni kwa ajili ya usalama au yameanguka, kwa kuwa hizi ni kona kali sana. Ukiwa unatoka mkoani Iringa unaelekea jiji la Dar es Salaam, kona hizi zitakuwa na mteremko mkali sana ambapo kama dereva atakuwa hana breki itakuwa ni hatari sana. Lakini kama unatoka jijini Dar es Salaam unakuja mkoani Iringa, basi utashuhudia mlima mkali sana ambao mlima huo utakuwa ni ngumu kupandisha kama uwezo wa gari yako ni mdogo, yani haina uwezo mkubwa wa kuvuta. Kona hizi zina tahadhari kabisa, zina tahadhari ya kwamba hakikisha gari lako breki zipo vizuri. Pembezoni mwa barabara kuna vioo ambavyo vioo hivi vimewekwa kwa ajili ya kuona upande wa pili, yani dereva anavyokuwa anaendesha gari lake ataona vioo ambavyo vioo hivyo vitakuwa vinamuonyesha kona ya pili kama kuna gari au hakuna gari. Na katika mlima huu wa Kitonga sio tu utashuhudia hatari iliyopo, bali pia utashuhudia utalii wa bure, kwa kuwa pembezoni mwa barabara kumekuwa kuna sokwe wengi na nyani wengi ambao wamekuwa wakizengeazengea barabarani, kitu ambacho imekuwa ni kiburudisho kwa wale wote ambao wanakuwa wanaogopa. Kwa hiyo kama unakuwa unaogopa, nafsi yako itafarijika kwa kuangalia pembezoni, utakutana na sokwe na nyani wengi ambao wapo wakilukaluka, na ukiwarushia chochote utawaona nyani hao wa Kitonga wakiwa wanashukuru kama binadamu. Kona hizi za Kitonga au barabara hii ya Kitonga imetengenezwa kwa kiwango cha zege, sio lami, kwa kuwa ingewekwa kwa kiwango cha lami ingekuwa ni ngumu sana kwa magari kupandisha na tungeshuhudia ajali nyingi sana. Ni mara chache sana kumaliza kona za mlima Kitonga ambazo ni takriban kilomita 8 tu usikutane na ajali yoyote. Hii imeonekana ni kwa sababu kona hizi zimekuwa ni hatari sana. Sikutishii, lakini mnapofika kama wewe ni mgeni, unapofika Kitonga kama wewe ni dereva, chukua tahadhari. Lakini kona hizi licha ya kuwa na uhatari, lakini pia zimekuwa zikileta utalii ambao ni utalii wa bure, kwa kuwa utawaona wanyama ambao ungeenda hifadhini ungelipia. Hizi ndizo kona hatari ambazo zipo Kitonga, ambazo kona hizi zipo katika wilaya ya Kilolo mkoa wa Iringa. Yaani ukishafika hapa jua umefika mkoa wa Iringa na upo katika wilaya ya Kilolo. Na ukishapandisha tu, ukishamaliza kona hizi utakutana na nyanya ambazo zinapatikana huko ambako ni mkoa wa Iringa. Hizi ndizo kona hatari zaidi Tanzania. Je, umewahi kufika Kitonga? Kama umewahi kufika, drop comment hapo useme kwa mara ya kwanza unaiona Kitonga, wewe ulifikiria nini? Nikuage kwa sasa mpaka wakati mwingine, chao.